Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna shekhe amesema ya kwamba je, inawezekana mwanadamu kaishi maisha ya miaka 60 hapa duniani au 40 au 50, 70, 80 mpaka labda 100 ukiwa huna dhambi hapa duniani, ukiingia kaburini ukakutana Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ukawa huna dhambi kabisa? Ni swali aliuliza, akajibu ya kwamba ni kitu ambacho kinawezekana ukaishi hapa duniani miaka yako yote 40, 50, 60 kwa urefu huo, lakini ukawa unaingia kaburini ukawa uko mweupe, huna dhambi kabisa. Ni jibu alitoa. Akatoka mifano ya kwamba unaweza ukaamua usinywe pombe, unaweza ukaamua usizini, unaweza ukaamua usiibe, unaweza ukaamua usifanye madhambi yote, kwa sababu ni mambo yanarudi kwako. Na kwa mujibu wa aya zinasema kabisa kwamba inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi mambo yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wenyewe waanze kuyabadilisha wenyewe. Kwa hiyo kwa mujibu ukitazama haya majibu yote ni kwamba kweli inawezekana mwanadamu ukaishi hapa duniani ukiwa ni multazim, ukaingia kaburini ukawa huna dhambi kabisa. Lakini mimi hili jibu naliwekea question mark. Ni ngumu sana mwanadamu ambaye sio maasumu ukaishi hapa duniani ukawa unajiamini ya kwamba mimi sina dhambi. Ni vigumu sana, ni vigumu sana. Miaka 40, miaka 50, miaka 60, 70, 80 unajiamini kwamba mimi sina dhambi. We ni nani? We ni maasum? We ni nabii? We ni malaika? We ni nani kwa Mungu? Una uwezo gani? Na ndio maana mwanadamu kuwa mukhayyari, maadamu kuwa mukhayyar kwamba anachagua kitendo chake, anaweza kufanya baya, anaweza kufanya zuri. Ndio maana ya mwanadamu kuwa mukhayyar, maana yake anaweza kufanya baya, anaweza kufanya zuri. Kwa hiyo masala ya kwamba mwanadamu amekuwa ni mukhtar, sio kwamba eti amefanywa asifanye dhambi. Amefanya kwamba anaweza akafanya dhambi na anaweza asifanye dhambi. Kwa hiyo ile kujiamini kama sina dhambi ni uongo. Na ndio maana aya ikasema hivi, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Unaweza kumuona mtoto mdogo anafuatilia sisimizi mdogo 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 anavyotembea sisimizi, lakini wewe mtu wa miaka 40, 50, 60 unaona kwamba hapa mbona hamna kitu. Mtoto anafuatilia nini? Unaona mtoto anafuatilia kitu gani? Mtoto anaona kitu, wewe huoni. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wengi wao wanaoamini wanaamini wakiwa ni mushriki, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wanashiriki ambao ni akhfa, imefichikana zaidi kuliko mguu wa sisimizi. Ni ngumu kuona poko kwa macho ambayo ni makali sana kama ya mtoto. Kwa hiyo hii masala mimi sikubaliana nayo, isipokuwa kuna njia moja peke yake ambayo unaweza ukafika yaumul qiyama, siku ya hesabu, ukakutana Mwenyezi Mungu ukawa huna dhambi kabisa. Inawezekana ni njia hii moja peke yake, nje na kwamba na njia ya maasumu. Njia ya maasumu achana nayo. Sisi tuna njia nyingine ambayo unaweza kukutana na Mwenyezi Mungu ukawa huna dhambi. Kukutana tu na Mwenyezi Mungu ukawa tayari ukawa huna dhambi. Lakini haimaanishi kukutana na Mwenyezi Mungu huna dhambi kwamba duniani ulikuwa hauna dhambi hata kidogo. Inawezekana baadhi ya dhambi ulikuwa navyo. Unaona, ulikuwa navyo kwa miaka hiyo 50, 60, 70, 80. Lakini unapokuja kukutana na Mwenyezi Mungu na tabaini kwamba huyu mbona hana dhambi, hana dhambi hata kidogo katika hesabu zake, katika daftari za kumbukumbu za siku ya hesabu hamna dhambi. Na ndio maana Al-Qur'an imeweka wazi kwamba ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Kuna baadhi ya watu tulikuwa tunawahesabu kwamba hawa ni katika watu wabaya, watu washari, lakini mbona hatuwaoni hapa kwenye moto, kwenye jahannam hatuwaoni? Wako wapi? Maanake hao hapo wako peponi. Sasa shida iko wapi? Kwamba shida inaanzia kwamba wewe hujui siri ni nini, siri ya mafanikio ya watu hujui ni nini. Usimwone mtu kapata pesa, kapata uchumi, alafu hujui siri ni nini. Mtu hawezi kuambia fast. Kwa hiyo siri iko hapa ya leo, njia iko hapa. Hadithi kutoka kwa Imam Ridha alayhi salam anasema hivi, insaraka an talqa Allah, ikikupendeza, ikija kukupendeza ukukutana na Mwenyezi Mungu, wala dhamba alaika, na ukiwa huna dhambi kabisa. Ukiwa huna dhambi kabisa. Kwa watu wanaojua lugha ya Kiarabu vizuri, hii inaitwa nakra. Nakra ni neno ambalo halina alif na lam, kwa maana sio maarifa. Kwa ni nakra fi siyaqi nafi. Anafi ni hapa ni la, ndio nafi hii la wala dhamba.
Hakuna dhambi. Ukitaka ukipendezwa kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa huna dhambi kabisa. Kwa hiyo hapa umum, dhambi yeyote ndogo kubwa, huna dhambi, siku nakutana na Mwenyezi Mungu. Fazuri al-Hussein, mzuru Hussein. Bas, hii ndo choice na ndo kitu pekee kwa mtu wa kawaida anaweza akaishi maisha hapa duniani akaja kukutana na Mwenyezi Mungu akakuta hana dhambi, hana dhambi, daftari lake lote liko jeupe, halina madoa. Ni kumzuru Imam Hussein alayhi salam. Sasa kumzuru Imam Hussein alayhi salam, huyu ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Sasa unaweza ukamzuru ukiwa Tanzania, unaweza ukamzuru ukiwa Iraki, Karbala, ukamzuru Imam Hussein alayhi salam kwa njia yote, ukakaa pahala popote ukamzuru Imam Hussein alayhi salam. Kwa wale watu ambao wanajijua, kuna watu wanaweza wakajijua kwamba hapa bwana akahisi kwamba hapa mimi niko katika maisha yangu ya mwisho. Kuna baadhi ya watu wanaumwa, wako mahospitalini, wako majumbani mwao, wanaumwa, wanajua huu ugonjwa wangu aisee sitoboi. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kaa ni sababu ya wewe kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa huna dhambi, kwa sababu ni vigumu pale eti utatubu madhambi yako yote. Kuna madhambi ambayo ni mutaalika billahi, yanamhusu Mungu. Kuna madhambi ambayo yanahumo, yana haki za watu. Unaona, kuna madhambi humo, kuna madhambi ulimwonea mnyama tu bila sababu yoyote. Kuna madhambi tofauti tofauti. Sasa ukiwa haya madhambi, kuna mengine unaweza ukatatua hapo hapo, kuna mengine huwezi ukatatua hapo hapo. Kwa hiyo ili upate kufika kwa Mwenyezi Mungu ukiwa huna dhambi kabisa, fazuri al-Hussein, mzuri wa Imam Hussein alayhi salam. Siku ya Kiyama utamuona Imam Hussein alayhi salam. Ndio maana Imam Ali alayhi salam alisema hivi, ya Har Hamdan, ewe Har Hamdan, man yamut yarani, atakaye kufa yeyote, man yamut yarani, yeyote atakaye kufa ataniona, man yamut yarani. Unaona, kwa hiyo utamuona Imam Ali alayhi salam. Hivyo hivyo pia utakuja kuona Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu ulimzuru na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakutana naye ukiwa huna dhambi hata tembe. Hii ndio njia, na yale maneno ya Sheikh aliyosema kama unaweza kuishi hapa duniani bila kuwa dhambi hata kidogo, ni maneno hayo ya cancel kabisa. Iweke mfukoni, tembea zako. Usijiamini kiasi hicho. Anaweza kujiamini kiasi hicho ni mtu aliyehabarishwa na Mungu kwamba huna dhambi kabisa, la sivyo uwe ni maasumu, basi unakuwa na extinguisher kama Nabiyullahi Yusuf alayhi salam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.